Ulimwenguni katika furaha, amani timilifu, wafanye watu wamwabudu Mungu kupitia wewe, utume na uinjilisti. Sababisha. Hivi neno sababisha ni kitu gani? Yaani kilikuwa hakitakiwi kutokea, ila kupitia wewe umesababisha. Kilikuwa hakiwezi kufanyika, ila kupitia wewe umesababisha. Kwa hiyo sababisha walete watu katika furaha na amani timilifu. Sawa sawa. Kwa watu wanataka amani, lakini amani ipi wanaoitaka? Ni amani timilifu. Amen. Kila mmoja hapa anataka amani, si ndio? Lakini amani anayoitaka ni amani iliyo timilifu. Sikiliza, usiogope kumwambia mtu habari za Yesu ati kwa sababu ana biashara kukuzidi wewe, ati kwa sababu ana gari wewe una gari, ana nyumba wewe una nyumba, si ndio? Ana kazi wewe una, ukatengeneza hofu ya kutokumwambia habari njema, habari za ufalme wa nani? Mungu. Sikiliza nikwambie, hayo ni mawazo yetu ya kibinadamu kwamba nikimwambia huyu atanielewa, lakini wazo la Mungu linabaki kuwa kuu katikati ya watu. Kwa hiyo twende tukawaambie watu habari njema, sababisha walete watu katika furaha na amani timilifu, wafanye watu wamwabudu Mungu kupitia wewe, utume na uinjilisti. Yaani huo utume wako na uinjilisti wako na huduma yako na kazi zako na biashara zako, si ndio? Yaani kupitia wewe watu wapate kumwabudu Mungu, watu waje kwa Yesu. Ufalme wa Mungu ukifitinika utatiwa nini? Utakuweje? Maanake hakuna sura, si ndio? Mtetenie, si ndio? Maanake nini basi? Sisi ambao Mungu ametupa neema ya kuingia ndani ya ufalme wake, sisi ndio ambao tunakwenda kusababisha Yesu aendelee kutawala, Yesu aendelee kuokoa, Yesu aendelee kuponya. Sisi ni mabalozi wa Yesu, sisi ni mawakili wa Yesu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa wasababishaji ni kina nani? Sisi. Kwa lugha nyingine, hatupaswi kuchoka kuambia watu na kuwaombea watu na kuwashauri watu habari njema ya Mwokozi wetu aliyokuja kuifanya. Ukienda kwenye vijio vya kahawa utasikia mengi, mtaanza kuleta ubishani, Yesu ni Mungu sio Mungu. Mimi awe Mungu sijui, asiwe Mungu mimi sijui. Mimi nachokijua ameniokoa, sina comment, ila mimi nachojua amefanyaje? Maswali ya nini katikati ya kupeleka msaada? Ukiupeleka msaada kwa mtu na anakuuliza maswali, jaribu kuepuka maswali yake. Kwani walokole ni kitu gani? Sikiliza, salvation, wokovu sio kitu kipya, kilikuwepo, ndio maana Yesu alikuwepo. Wokovu ni kumtoa mtu kwenye taabu yake, shida yake, matatizo yake, ili kupata mwangaza. Kila mmoja anayo nafasi alipo, anapofanyia kazi, kumwambia mtu habari za ufalme wa mbinguni. Ndio maana wale watu 70 Yesu alipowaagiza akawaambia, enendeni mkawaeleze. Wakarudi na majibu. Akasema hata mapepo yametutii. Akasema ni kweli, lakini furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa wapi? Ufalme wowote Ili uendelee kuwa na nguvu na uendelee kutanuka, lazima hao watu wanaotokana na huo ufalme wautangaze huo ufalme. Simu yako bila kutarajia unapokea message, unaambiwa kama nataka kujiunga na Freemason, si ndio? Ni kweli mnapokea hizo message? Mimi simu yangu inaingiaga. Lakini kinachofanyika pale wao ni kuendelea kufanyaje? Kutangaza au kusambaza habari zao. Lakini nao wamekuwa open, wanajitangaza. Kwa hiyo kuendelea kubaki na kunyamaza inaweza kuwa sio afya kwenye ufalme wa Mungu. Wewe ndio unatakiwa usababishe. Unajua kabisa ndugu zako wanashinda kwa waganga, unajua kabisa rafiki zako wanashinda kwa waganga, si ndio? Unajua. Lakini unasema nikienda kumwambia atanielewaje? Sikiliza, usitafute kueleweka kabla hujamwambia. Nenda kamwambia habari za Yesu. Jamani, Yesu yupo. Jamani, Yesu yupo. Jamani, Yesu yupo. Nimeona kazi zake, ninamtangaza yupo. Jamani, Yesu yupo. Jamani, Yesu yake. Kwa hiyo wajibu mkuu wa kila aliyeokolewa na Yesu sio kwenda tu kumwambia mtu utabarikiwa, ni kwenda kumwambia mtu habari za wokovu aokoke. Ni kweli mnawapa watu wengi simu namba zangu, ninawaombea, lakini lazima niwashauri kuokoka ni swala la muhimu. Na wewe unapokwenda kupeleka habari njema, habari za matendo makuu ya Mungu ni habari njema, lakini mwambie hizi habari njema ili ziwe njema kwako, unatakiwa umpokee Yesu. Bwana sisikia amina kubwa. Haleluya. Huu ndio ukweli wa Kristo Yesu. Waambieni watu wampate Yesu, wampokee Yesu kama ulivyompokea wewe na unavyoona matunda yake. Kwa hiyo wafanye watu wamwabudu Mungu kupitia wewe. Utume na uinjilisti. Utume kazi yake ni kupeleka habari njema, uinjilisti kutangaza habari njema. Haya, jiulize mwenyewe, mwaka unaisha, mwezi unaisha, wiki inaisha, ni nani umemwambia habari njema? Lakini unaona kabisa yupo kwenye mateso. Omba na sema, omba na sema. Haleluya, haleluya. Tukaitende kazi ya Bwana, tukaifanye kazi ya Yesu. Kitabu cha Marko sura yake ya 16 mstari wa 15, wenye Biblia twende hapo. Kitabu cha Marko sura yake 16 mstari wa 15. Yesu akasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Hili ndilo agizo kuu. Hili ndio jambo kuu kwa awaye yeyote. Enendeni ulimwenguni. Hakusema tuje ulimwenguni tukafanye vyovyote. Yesu alikuwa maalum sana.
Akasema enendeni ulimwenguni mkaihubiri kwa kila kiumbe. Sasa neno injili limegawanyika. Iko injili ya mafanikio ndani ya injili kuu ambayo ni Yesu. Mmenisikia? Hawanitaki hawa jamaa. Nimesema hivi, neno injili ni mkusanyiko au limegawanyika. Injili, umo ndani ya injili utakutana na kitu kinaitwa mafanikio, ni injili. Unajua watu waliposema injili walijua tu njoo okoka, njoo, wakajua ndio injili. Enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri injili. Familia safi ni injili. Umenisikia? Afya ni injili. Umenisikia? Kwa injili ni chombo ambacho kimebeba taarifa, mafanikio ya vitu mbalimbali. Bwana Yesu apewe sifa. Nagusia tu hapa, ila nitakuja niwafundishe kabisa injili. Watu waliposema injili walikuwa wanajua tu kwamba injili ni ile ya kutengeneza jukwaa, so sawa, na kuanza kusema wewe njoo, wewe njoo, wewe njoo. Sawa, hiyo nayo ni sehemu ya injili. Injili ikalete mambo bora kwenye maisha yako. Nadhani kwa kifupi umeelewa neno. Umeelewa hujaelewa? Kupata faida, Mungu anasema mimi ndiye nikufundishaye jinsi ya kupata faida. Hilo ni neno la Mungu, pia ni injili. Haleluya, haleluya. Anasema yeye hulituma neno, na akishalituma hilo neno huwatoa watu katika maangamizo yao yote. Hiyo ni injili. Haleluya. Anasema mimi ni Mungu nikusamehe, sintoyakumbuka maovu yako yote, japokuwa dhambi zako ni nyekundu kama lakini yeye anasema atakusamehe. Kwa iko injili ya kusameheana katika jina la Yesu. Umesikia? Hivi mnanielewa vizuri? Kwa hiyo unapokwenda kupeleka habari njema, unapokwenda kupeleka habari za injili, utawakuta watu wana shida zao, utawakuta watu wana matatizo yao, utakuta watu hawana furaha, utakuta watu hawana amani. Nenda kawafundishe amani inapatikanaje. Nenda kawafundishe furaha inapatikanaje. Nenda kawafundishe faida inapatikanaje kwa Yesu. Tusifundishe tu jumla jumla. Kila kipengele kina aina ya maandiko. Kila kipengele kina aina ya maombi. Kila kipengele kina mtembeo wake. Haleluya. Kama alisema njoni kwangu nyote msumbukao, maanake tunazungumzia maradhi hayana nguvu. Kama alisema tangu siku za baba yenu mmegeuka na mmeacha, mmegeuka, sasa nirudieni mimi. Tumekosa kwa namna gani? Akasema mnaniibia zaka na dhabihu. Unamkuta mtu unamhubiri mafanikio ndani ya Kristo Yesu, lakini ni mwizi. Mwambie ukweli, injili haitaki hivyo, nataka hivi. Haleluya. Umenisikia ukweli huo? Yaani hakuna injili hainaga mafuta, yaani kwamba unaweza kumpaka mtu mafuta alafu akaona mafanikio. Kama mtu anataka kwenda mbinguni, atafute kuwa na amani na watu wote katika jina la Yesu. Haleluya. So, injili haina mafuta mafuta. Injili inajitegemea. Injili ni kitu kilichonyooka. Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu katikati ya kila teso na matatizo ya aina yote. Umenisikia vizuri? Tupeleke habari njema, tutakutana na watu wenye matatizo. Lakini tutapokutana na watu wenye matatizo, twende kwenye injili inasema nini?
Juu ya hilo tatizo lonalo, ili sasa tusianze kufanya vitu ambavyo viko nje ya Injili. Hapo vipi?